Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Unaye.
Ai. Ai, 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 ai.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Mungu ni ambaye ninaomba uchomee Ruto ndege juu.
Bwana, no.
Ngoja uonge. Yaani shaitani. Ngoja niwase kuongea.
Why the threat?
Muambie waanze kutayarisha, wazazi wao waanze kutayarisha kaburi. Sisi tumejijua kama serikali na hatutasamea mtu yoyote.
Juzi wamechoma mali ya wananchi.
Kutoka chini, from the sweeper to the MD to the minister.
Supermarket imeporwa.
Iligulwa.
Wameharibu mali ya wananchi.
Waligula.
Wameharibu biashara ya wananchi.
Waligula.
Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno.
One term.
Oh my, kuona nchi yenye mtu anaenda term moja.
Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili.
Unatulekcha ukiwa nani?
Hey.
Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule.
Walikula mafito.
Kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa.
Haki ya Mungu.
Na wao viongozi wao, we are coming after you.
Hiyo haiwezekani. Hiyo ni kama kuchipu hii ni maandamano iendelee.
Who did this to us?
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi. Na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani?
Na maneno ya Ruto must go is not my agenda, it's an agenda of the people of Kenya. And there is nothing he can do. Alijaribu kuambia watu ya jeshi ati wasimamishe. There is nothing they can stop. Kwa hii mabaya yote Nairobi usiku wanaiba, Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuanga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia.
Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto anatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road mvuke hiyo kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya. Ama namna gani?
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Ama namna gani? Na mimi nataka kuambia watu wetu, nataka niambie hata ndugu yangu Joakim. Joakim, presidency huwezi pata through Central, hauwezi.
Oh God of mercy.
Watu wa Central wanakaa kama nyani. Ukienda Boreta pale na ndizi, unapata nyani wamekaa pale. Chukua hiyo ndizi tupia nyani, alafu ende uchukue hiyo ndizi yako.
Hapana, jaribu.
Utapata na kugwara na ndizi ni ya. Hao ndio watu wa Central wananyenyekea wakitaka kitu, wakisapata. Hata Wameru wametumia sana na historia ya Ngema. Kwa nini kama Ngema ni ukweli, sasa ni Kindiki ni deputy president, wanasema eti anatumika. Eti Kindiki anatumika. My friend.
Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme ho.
Akifikiria atavunja mlima.
You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya
Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili.
Unatulecture ukiwa nani?
And expect to go scot free. Sijui kama tunaelewana.
Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili.
Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi. Uko na chuki ambayo huwezi kuacha.
Kwa hii mabaa yote Nairobi usiku wanaiba, Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuanga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia. Stima tu ikizimika usiku wanaanza hiyo wimbo, kwa sababu it's a national agenda, it's a national conversation.
Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine.
Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi,
Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua.
Mtu yeyote anaenda kuvamia police station,
Hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja ya kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja.
That is a declaration of war in the Republic of Kenya.
Is one agenda only, to discuss and permanent retirement from this country.
No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya, biashara ya wananchi wa Kenya. It is the responsibility of the government of Kenya, which I lead, that is going to make sure hii vita ya kuharibu mali na kuchoma biashara ya watu itakoma.
Okay.
And we are going to use whatever means that is available to make sure that we stabilize the country. Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? We cannot accept mayhem and anarchy to destroy the development we have in this country.
William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea. Ati anafanya empowerment.
Sasa mimi niwaulize watu wa hapa Kilimani, nyumba tunajenga kama hii, ati watu washenzi wanakuja kuwakisha moto wachome?
Hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu.
Surely, ni nchi tunajenga ama ni nchi tunabomoa?
Hii Kenya tuna tu watu wawili tu wanatusumbua, wawezi kaa mahali pamoja. Na mimi hiyo, believe me not, chukua bank. Saa hii 2022, Mkikuyu ndiye ametuweka hii shida tuko nayo. 2027, believe me not, Jaluo ataturudisha kwa hii shida. Siwadanganyi, nawaambia ukweli.
Alafu watu wanatuambia Kiingereza sijui siasa nini. Hapana, hiyo, that will not go on.
Okay.
You can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya.
Okay.
By all means possible. Sijui kama tunaelewana, my friends. Hapana, hii kuchoma mali ya wananchi itakoma.
Okay.
Mwananchi anahangaika miaka nyingi kutengeneza biashara yake. Mwananchi anapanga mambo yake, alafu mtu mwanasiasa, mtu mjinga anakuja anapanga maandamano, anapanga fujo, mali ya mwananchi inaharibika, alafu wanatuambia ni siasa. Hiyo ni siasa gani? Hiyo ni siasa? Na kama wako na mpango, si tukutane 2027? Watengeneze sera yao, tukutane na hawa 2027.
Okay.
Njia ya mkato hapa katikati hakuna. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani.
We cannot have a nation that is run by terror.
Okay.
We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot, and it will not happen under my watch.
Oh God of mercy.
Tafadhali watu wa Nairobi tuheshimiane bwana. Si kila mtu tuheshimiane? Tuheshimiane. Sisi wote ni wa Kenya. Allah.
Ruto must go. Ruto must go. Aenda kwa mama yako. Hata huna akili. Tutaenda nenda wapi? Na kienda tufaidike na nini?
Uwaga kwa rasku.
Na mwingine akiingia na sasa huyu unakuwa dangerous.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe, ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi.
So mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hapa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu.
Okay.
Ala, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya.